Kwani hao watu Joshua, Mheshimiwa Joshua, Mheshimiwa Sala wamewazoea. Ati saa hii Kiunjuri kusikika mmekuja na Joshua, maji imeteremka. Sasa imefika pale kwa Munyi na ni mto ule ule na hakujanyesha.
Tunawaomba viongozi wetu kwa heshima kubwa ya kwamba zaidi ya mito hii tuweze kuchimbiwa borehole. Serikali isimamishe mipango mingine yote, tuweze kuchimbiwa maborehole kila mahali.
Huyo mama Banis for the last 3 weeks nimemweka pressure, yeye amepata hii msitu. Mugwero na mimi tumenunua Ivoi. Fresh ama. Yeye amepata mwenyewe, ikivunjika tunanunua zingine. Wakati mwingine tunaleta vijana wetu wanaenda juu. County Commissioner wetu Nyoike amefanya kazi. ACC, enda mwambie shukurani. Tumepanda hii mlima, nikiwa Mombasa, nikiwa wapi, maji inateremka. Vile hao watu wanasema, Banis yakipanda juu, maji inateremka. Banis yakiteremka, maji inapanda.
Na kwamba serikali itatusikia na kwamba hiyo illegal water obstruction itasimama. Na isiposimama, unajua Mheshimiwa Shwela amesema sisi mahali tunatoka saa zingine hatuwezangi kuongea mingi. Mheshimiwa Shwela hata kutembea na rungu hiyo hatutaogopa. Tutatembea huko tung'oe hizo vitu. Kwani jela ilijengwa ng'ombe ilale? Si hata mimi nikipelekwa jela nitalala na asubuhi niende kotini nijitetee.
Mimi mambo ya maji tutashikana kama viongozi. Tutashikana na Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, tutashikana na senator, tutashikana na Mheshimiwa Sara, na tutashikana na hawa wabunge wetu wa assembly. Na kwa sababu waheshimiwa wetu wa assembly wanarudi bunge tarehe 14, hiyo itakuwa mjadala wa kwanza.